The local people.
Now, coffee farmers have the option to sell their produce directly to available markets or through the coffee exchange. This is after the government, through the Ministry of Cooperatives, okayed coffee farmers to choose where and how to sell their produce. Speaking in Narok during a visit and engagement with farmers from the larger Transmara region, Cooperatives and MSMEs Cabinet Secretary Wycliffe Oparanya underscored the importance of involving women and youth in coffee farming. Oparanya says under the Coffee Revival Program, at least 200,000 farmers across 33 counties are expected to benefit, with the government set to distribute over 20 million seedlings nationwide.
Mbegu ikaribie wakulima, kwa sababu tumependa kupanda hii kitu. Wengine tulikuwa nayo, lakini hatukuwa wengi tumepanda hii kahawa. Lakini sasa tumeona na tumefundishwa, tumechukua hii jukumu kwa reserve, lakini tunataka serikali utusaidia sisi.
Hii mbegu ya kahawa tupate nyumba yake, alafu sio mbegu peke yake, sisi tafata kamili, tupande hiyo kahawa, tutunze hiyo kahawa, tupate hiyo kahawa. Alafu mwisho sisi ndio tanunua kila pali takufungua hiyo buying center, alafu sisi tanunua hiyo kahawa. So soko ni mlango yako.
Kama wewe una uwezo wa kuuza kahawa yako direct, ukipata mtu kule Uingereza wapi wapi, unataka uuze kahawa direct, serikali imekupa hiyo mamlaka. Kama una hiyo uwezo, serikali imekupa njia ingine ya kupitia Nairobi Coffee Exchange. Seedlings, KPCU kupitia kwa wizara mwaka huu itapeana seedlings bure. Tunataka tushirikiane na cooperatives zile ziko, tupeane bure, lakini mwaka ujao kama utakuwa umechelewa, seedling utafanya nini? Utanunua.
Now, farmers in Vihiga County have been urged to apply better